Yes, HK Hkizo Hyperman maarufu Tanzania alikuwa katikati ya Nawal na Nuh Mziwanda kwenye ndoa yao, alikuwa na act kama mshenga, si ndio?
Yes, lakini sasa hivi baada ya picha nyingi sana kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa inamuonyesha Dulla Makabila yuko na nani?
Akiwa yuko na Husna Sajent, inasemekana kwamba HK pia anaweza kawa ndo middleman kwenye ndoa yao. Of course, kwa sasa nikufahamisha kwamba ndoa ya Nuh Mziwanda na Nawal imeshavunjika, ni kutokana na taarifa tofauti ambazo tunazipata kutoka kwa Nuh Mziwanda, lakini picha ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Nawal ameshapata mume mwingine, mwana bana, na Nuh Mziwanda amesharudi kwenye dini yake ya Ukristo.
Na Nawal.
But so far kwa sababu ile ilifeli ya Nuh Mziwanda na Nawal, HK right now ana roll na Husna Sajent na Dulla Makabila.
Pamoja na Dulla Makabila. Dulla Makabila alifunguka akasema kwamba anataka amuoe Husna Sajent. So, nadhani kama HK atakaa pale pembeni tena.
Okay.
Wakiwa wanagombana tena atasuluhisha, akiona imefikia mwisho basi atasema okay, sawa.
Ata give up tena kwenye hii. Tuko na HK kwenye ENEWZ.
Mimi kama mimi inaniumiza kama mshenga, natamani sana kuona ndoa yangu watu wanazaa watoto wawili, watatu, wanne ambao nimewaunganisha mimi na waona, inanifurahisha sana. Lakini tukija kwenye hizi ndoa ambazo zinakaa labda miezi mitatu, minne, mitano, afu zinakuja zinavunjika, kiukweli hata mimi mwenyewe zinakuwa zinanidisappoint sana, kwa sababu nahisi kwamba wale watu ambao wanaamua kuungana wanakuwa hawajashibana labda, au umri unaweza kuwa ni tatizo kwao, au kitu chochote kile kinaweza kikawa tatizo kwao kikapelekea wao kuachana, kwa sababu hivyo ni vitu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kuviingilia sana nikasema kwamba nyinyi nimewawezesha basi lazima mkae miaka mitatu, minne, mitano, au mje kufa kama wazazi wetu sisi ambao hadi leo wanakufa wote pamoja. Umeelewa? Kwa hiyo likitokea basi Mwenyezi Mungu kapanga.
Okay, pengine sasa kilichotokea kwa Nuh Mziwanda na aliyekuwa mke wake ungependa kukiona kinatokea kwa mteja wako mwingine, Bwana Dulla Makabila na Husna Sajent?
Nisingependa kabisa kukiona. Nisingependa kabisa kukiona kwa sababu sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kabisa. Ukiangalia kama Nuh Mziwanda na Nawal, wale walikuwa ni vijana wadogo sana na wamepata mtoto tayari, mtoto hana hata mwaka. Ushanifahamu? Tayari wamekwisha achana. Kwa hiyo tayari pale mtoto analelewa katika mazingira ambayo sio mazuri. Ushanifahamu? Kwa hiyo mvutano unakuwa mkubwa. Mvutano unakuwa mkubwa kwenye swala zima la kumhudumia mtoto. Huyu huku anataka kupeleka matumizi, yule kule labda kabanwa na mtu wake ambaye yuko naye sasa hivi, huyu huku anataka kuomba matumizi kwa yule, yuko na mtu mwingine hataki atoe matumizi, unajikuta anayeumia pale ni mtoto. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi kitu hiki kinaniumiza, ndio maana sipendi kiwe kinaendelea sana.
Sasa umechukua jukumu gani la kufanya mambo yasiendelee? Tunaona unaingia kwenye ndoa nyingine, tutegemee na yenyewe haitomaliza mwaka.
Hii itakaa kwa muda mrefu sana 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 sana, kwa sababu ni watu ambao kwanza wamekaa kwa muda mrefu pia kwenye mahusiano. Ushanifahamu bana, na naamini wanapoelekea wanaelekea sehemu ambayo haitoweza kuwaangusha.
Kwa nini unasema muda mrefu? Sisi tumekuja kufahamu juzi kati hapo.
Kuna vitu vingine vinaenda chini underground, ushanielewa? Lakini vikija kufumuka unaona viona kama vipi, lakini vilikuwepo muda mrefu tu.
Husna Sajent na Dulla Makabila wana muda mrefu.
Wana muda, wana muda. Wewe unajua juzi juzi baada ya kuona mapicha picha nini yanaendelea, lakini wana muda mrefu sana.
Unawaambia nini sasa? Wanakuvuta sasa, wanakuweka mbele za watu, wasije wakakutia aibu kama yalokutia hapa kati.
Hawawezi kunitia aibu vijana wangu na wakubali. Ni vijana ambao wanapendana kidhati kabisa. Wanapokuwa na tatizo lao ki mapenzi, wakifika kwangu mimi nawatatulia kabisa, na ninapowatatulia wenyewe wanahisi kabisa kwamba huyu ndio msaada wangu.
Jamani we bora tule nyumbani sababu ya ulamba. Hebu mtazame Mkubwa Fella we jinsi hapo ulamba.
Katulia, Dulla katulia, yuko vizuri na anampenda sana mtu wake, na mtu wake pia anampenda sana Dulla. Kwa hiyo wamekubaliana, vijana wako vizuri. Nafikiri kuna vitu vya kimsingi sasa hivi nimewapa karakta mbili tatu ili wajue wanapoingia wanaingiaje. Bro, Due we mwenyewe una faili lako moja la ajabu sana. Lakini tulikuwa katika ndoa yako na sasa hivi mpaka sasa hivi uko kwenye ndoa yako kama sikosei.
Mungu anabariki.
Mungu anabariki. Kwa hiyo watu wanasemaga funika kombe mwanaalamu apite. Umeshanielewa? Yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Ukitaka kumchunguza kuku huwezi kumla brother. Umeshanifahamu? Kwa hiyo tuwaache wenyewe wamependana. Wamempointi mshenga, basi mshenga nitafanya kazi yangu.
Kama nilivyofanya kwa Nuh Mziwanda na Nawal.